Aya, Kabarnet hoye! Kabarnet hoye! Baringo hoye! Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru nikiwa waziri wako wa usalama kwa sababu ile mikakati uliweka ulipochaguliwa kuwa rais, uliwapromise watu wa Kenya kwamba wewe utakuwa ni rais, utamaliza mambo ya wizi wa ng'ombe na uuaji ya wanadamu. Mheshimiwa Rais, wakati ulichaguliwa, hata wakati tulikuja kuomba kura hapa 2022, ilikuwa ni kilio kubwa sana hapa Baringo, lakini leo umekuja kama Baringo yote imetulia. Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu ya juhudi yako, ni kwa sababu ya bidii yako, ni kwa sababu ya ile investment umeweka kwa sekta ya security. Officers ambao umetuma hapa, wale ile investment umeleta kwa equipment ya askari wetu. Na Mheshimiwa Rais, nataka ni kupromise ya kwamba ile kazi umeanzisha, umefikisha hapa, sisi kwa wizara tutaendelea vile wewe umesema mpaka tumalize mambo ya ujangili na uwizi wa mifuko na uuaji wa wananchi. Hivi penye tuko hapa Rais, saa hizi Kerio Valley mzima imebadilika. Tunajua kwamba amani imetokea, wananchi wamerudi kwa manyumba ambayo ilikuwa imefungwa, wanafunzi wamerudi kwa mashule ambayo imefungwa, wananchi wamerudi kulima mashamba yao, wananchi wanafanya kazi, wanaishi pamoja kama ndugu na dada. Mheshimiwa Rais, hapa boda ya Baringo na Elgeyo Marakwet saa hizi soko huko Kolowo, wale wako hapa Kimnai wanavuka wanaenda Arror, wale wako Chesegon pale kwa Elgeyo Marakwet wanaenda West Pokot huko upande, wanakuja upande wa Marakwet na kwenda kwa West Pokot. Your Excellency, sehemu hizi zote mabadiliko ni makubwa. Tuko na shida kidogo tu hapo Kainuk na tunasuluhisha, Your Excellency. Ile stage tumefika sasa kwa hii Kerio Valley, tumefika stage ya kuondoa bunduki kwa mikono ya wananchi, na ile kazi imefanyika, Your Excellency, kwa miezi 4, 5, 6 ambayo imepita ni kubwa sana, kiasi kwamba kwa Kerio Valley region yote hapa tumetoa bunduki 602 kwa mikono ya wananchi. Saa hizi imeshatokelezea. Kwa Baringo alone tumechukua bunduki 170, lakini bado, Your Excellency, hiyo ni bunduki kidogo. Hiyo tumetoa tu kwa kona moja pale hapo hapo Dira, hapo Kolowo, upande huu ya Tiaty, ya upande huu bado hatujarudi upande huu, sehemu ya Loruk, sehemu ya Soimosoi, sehemu ya Silale, sehemu hizi zote ambao bado tuko na bunduki. Your Excellency, I promise you with the support you have given us through your office, Your Excellency, we will make sure that bunduki zote zinatoka kwa mikono ya wananchi, na hatufanyi ile ya zamani yenye jeshi ilikuwa inafika inapiga wamama, inapiga wazee, inapiga watoto. Hapana, ile support umetupatia, we are doing intelligence led operation yenye serikali inajua bunduki iko na nani na anakaa wapi, analala wapi, nani anauza risasi, nani ananunua ng'ombe, amenunua saa ngapi, ameuzia nani, na tunaenda direct kwa huyo mtu na kufanyia yeye kazi yake ambayo inafaa kufanywa. Si namna hiyo? Sio mimi, ni rais ndio alisema mambo ni mangapi? Alisema mambo ni mangapi? Sasa yeye rais ametangaza hapa na nataka kusisitiza, kama wewe unanunua ng'ombe yenye unajua imeibwa, kama wewe unatafuta risasi unawapelekea majangili wapige watu, kama wewe unauza bunduki na kama wewe uko na bunduki, jamani, chukua ile first promise rais amesema, ujitokeze, peleka kwa chief yako, assistant chief yako, kwa OCS. Ukingojea ile ya tatu, shauri yako. Na wacha niseme, nimesikia wengine na nimeongea na viongozi hao wamechaguliwa, ni marafiki yangu, tulichaguliwa pamoja. Nimewaambia kwa mambo ya security, kwa mambo ya bunduki, hakuna public participation, hakuna consultation, hakuna mtu ana consult wewe, tunakujia bunduki anytime and we will not tell you because we will not tell criminals where they are, when we are coming for them. Therefore, as a last statement, nataka niseme tujitokeze wote kama watu wa Kerio Valley. Wale wamefanya tayari, asanteni sana. Wale wamebaki, jitokeze. Na Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa heshima, hii vijana wanabeba bunduki kwa sehemu hii ni 17 years, 18 years, 20, 25. Ninakuomba Rais, wakishatoa bunduki zote, wewe urudi tena na ile empowerment ya juu, au wakuwe empowered, wachukue mambo ya maendeleo, wafanye kazi ya agriculture na mambo mengine yenye itawasaidia kusonga mbele. Ya mwisho, nawaomba watu wa Baringo, kuna watu 200,000 kwa Baringo ambao wako na miaka ya 18 kwenda juu, lakini hawana IDs.
Mheshimiwa Rais alitoa vetting. Mheshimiwa Rais alitoa 300 shillings ya kuchukua ID mara ya kwanza ni bure. Mheshimiwa Rais alitoa ile ya replacement fee ya 1000 ni bure. Sasa nawaomba kila mmoja uchukue ID yako ndio upate huduma ya serikali. Mwisho, nashukuru Rais kwa sababu umeshika mkono Chemitei. Wewe ulinishika mkono nikiwa mdogo, nilikuwa miaka 30 nikichaguliwa kwa Senate. Umelishika Mheshimiwa Aaron Cheruiyot akiwa mdogo alikuwa 29. Ulichukua Mheshimiwa Arap Sang alikuwa 28. Juzi umechukua huyu Kiborek alikuwa ni sijui 20 something, ni kama bado ako 20s. Your Excellency, hii kazi umefanya ya kumentor young people na kusaidia mpaka mtu anafika penye mimi nimefika. Mimi kwa niaba yao nasema shukurani, Your Excellency. Huyu Chemitei, mimi nimeona hao watu wa Baringo wamependa. Si ni namna hiyo? Hawakikupatia rais, wewe fanyia ile ulinifanyia, asonge songe, miaka zingine atakuwa waziri wa usalama katika dunia hii. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kongoi piga Baringo.
Haya. Wacha niulize mbunge wetu wa hapa Bwana Masmas, Bwana Kandie, mbunge wa